Kwenye 62 mimi ndio nikawa katibu mkuu wa klabu ya Yanga, nikaanza na mwenyekiti wangu alikuwa Mohamed Sultani Mabosti. Yanga ilipoanza ilikuwa haina klabu, ilikuwa tunapanga tu, lakini mimi na huyo Mohamed Bosti ndio tukafikiria tununue nyumba, jengo la Mafia lile, tukanunua kwa shilingi 13,000. Baadaye tukakaa tukafikiria kwamba tuliendeshe ili jengo. Tukafikiria kwamba twende kwa Mzee Nyerere tukamwambie, kwa sababu yeye ndio alikuwa mwanachama namba 1 wa Yanga Afrika wakati huo. Tukamweleza hayo kwamba tunataka kuliendeleza jengo la Mafia, unasemaje? Akasema nendeni kwa Karume. Ndio tukatoka mimi na Mzee Kondo mpaka kwa Karume. Kufika kwa Karume akatupokea vizuri, akasema kwamba ilikuwa kwenye mwezi wa Machi, sikukuu za Machi. Kwanza tulipompelekea habari ndio akatuambia kwamba njoni wakati wa sikukuu ile, maanake si unajua kila Machi Yanga inakwenda kule, mwaka wa pili inarudi, wale wa kule wanakuja hapa, sijui kama inaendelea hivyo. Basi ikawa hivyo, akasema basi wakati wa ikifika Machi itakapokuja kwenye michezo basi tutazungumza. Ilipofika Machi tukaenda mimi na Mzee Kondo, akatupokea akasema mnasemaje? Akasema tunataka utuendelezee ile jengo letu la Mafia. Yeye akasema hapana, mimi sipendelei hilo, mimi napendelea kuwajengea nyumba za ghorofa. Na kwa sababu kulikuwa na pia alitaka kuwajengea Africa Sport pale, akatuambia kwanza nikamuulize mama watoto. Sijui kama nyinyi vijana mnauliza wake zenu inapotokea mambo. Basi alipokwenda mama huyo, ndio mama huyu Fatuma Karume, akasema akawajengee Yanga. Unaona, ndio maana mama Karume mpaka sasa sisi tunambeba kwa sababu ametusaidia sana katika maamuzi haya. Ndio akatuletea milioni 2, tukaenda kuchukua kwa mzee Kawawa wakati yeye makamu mwenyekiti, ingawa yeye alikuwa Sunderland. Basi tukaja tukaenda Comworks tukapata kiwanja kile pale cha Jangwani, lakini kulikuwa na injinia mmoja wa Sunderland wakati ule, alikuwa yeye ni Sunderland. Akasema pale hapajengeki kwa sababu pale ni mchanga mtupu, ukijenga ghorofa itabomoka. Tukampelekea habari hizo mzee Karume, akasema nitakuja mwenyewe. Amekuja mwenyewe yeye mwenyewe na Wajerumani walikuwa wanajenga pale, wakaja wakapima, wakasema hapana faa kabisa, pimeni. Akapima pale, ndio jengo lile likasimama mpaka leo. Nashukuru sasa ni injinia analiendeleza vizuri. Yanga ilisaidia uhuru wa taifa kwa sababu sisi tu Yanga ilijifanya wao ni Waafrika, kwa hiyo na walikuwa wanapigania nao na wakoloni waondoke. Kwa hiyo alipoanza Mzee Nyerere 54 kutaka uhuru, wakaungana na Mzee Karume, yaani Nyerere alipodai uhuru, na sisi kwa kuwa tunajiita ni Yanga Afrika, kwa hiyo tukaa naye pamoja mpaka amedai, mpaka amekwenda Ulaya, mpaka amerudi, mpaka kuna wimbo unaitwa kwa Kizaramo Baba Kabwela yuno kwenda kumpokea watu wa Yanga hao. Lakini hilo neno la Kizaramo kwa sababu baba amerudi kutoka yuno, kutoka Ulaya. Kwa hiyo tulikuwa nao pamoja mpaka uhuru umepatikana.